Haleluya. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Wafalme hiyo wa pili, Wafalme wa pili sura ile ya 6. Wafalme wa pili sura ile ya 6. Neno la Mungu linasema, Wafalme wa pili sura ya 6, nianze na mstari wa 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu, Wafalme wa pili sura ya 6 mstari wa 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Nikueleze, uwezo wa ushindi umeshikwa na maono. Maono ndio yatakupa ujikute unabuni. Maono ndio yatakupa uweze kufungua, uweze to activate the potential that is in you. Huna maono, hata ukifundishwa na watu wa namna gani na huna maono, utakacho sana sana umekazana kama umejaliwa, utajaza kwenye akili, then nothing. Utapasi mitihani, utafanya nini, utapiga A zako, utapiga ma A plus, lakini nataka nikueleze, utapiga maisha ya dhiki kama mtu ambaye hakuenda shuleni. Kama swala la elimu lazima likutane na mtu ambaye ana maono. The two vitakapotokea vinakwenda kuactivate the potential that is in you, lazima utafanya mambo ya ajabu. Lakini you don't have the vision, nataka nikueleze itakugharimu sana. Be and become a visionary person. Amen. Tengeneza, tengeneza. Sisi Waswahili tuna bahati mbaya kwa kweli, unashangaa sana kwamba watu wanasoma wako tayari kuandika maono ya organizations zao ya kazini kwao, lakini huyu mtu ukimuuliza wewe unayo, maana tunasema vision in mind bila kuwa written ni mawazo tu, it's just a dream. Lakini maono ambayo yameandikwa kabisa, umeyabandika nyuma ya mlango wa chumbani kwako, pap, hii ndio, haya ndio maisha yangu, nitakuheshimu. I have to have my vision. Ukinitoa hapo, niko tayari kukwambia huko siendi, whether kuna hela nyingi au nini, haiendani na maono yangu. Amen. I have my mission. Nina mission ya kanisani. I have my mission as Wambura. I have my vision as a human being. Wambura, mimi ni organization.